Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tukiunganisha masomo yote matatu tunayaona katika Dominika hii, yanataka kutukumbusha wajibu wetu ambao tuliupokea baada ya ubatizo, yaani kuwa nuru ya ulimwengu. Injili imehitimisha kusema kwamba ndani ya moyo wa mtu mwema yatatoka yaliyo mema, na mmoja atatambulikana kutokana na alivyo, mti unajulikana kutokana na matunda yake. Na hivyo kwetu sisi wa Kristo, sisi ambao ni wafuasi wa Kristo, sisi ambao tumemvaa Kristo, wajibu wetu ni huo, kuonesha Ukristo kwa watu wengine. Lipo simulizi fulani linalomuhusu muasisi wa taifa la India, Mahatma Gandhi, akiwa Afrika Kusini wakati fulani, kwamba alijifunza na akaweza kutambua kanuni na taratibu mbalimbali za Kikristo, na tunaambiwa kwamba alivutika nazo, alizipenda. Lakini alipokuwa anaangalia Wakristo aliona ni kinyume na hizi kanuni, na hivyo akasema, ninaupenda Ukristo lakini si Wakristo. Maneno ambayo yanatushtaki, maneno ambayo yanataka tuangalie kama kweli sisi tumekuwa nuru ya ulimwengu. Ndio maana Kristo leo hii anaanza na maneno haya, kipofu hawezi kumuongoza kipofu mwenzake. Wewe uliyempokea Kristo, uliyempokea nuru ya ulimwengu, kama haudhihirishi maisha yako au maisha yako hayabubujiki kile ambacho kiko ndani mwako, manake bado u kipofu, bado hujaitambua hiyo nuru ambayo Kristo amekuletea, bado hujawa tayari kutenda kadiri ya asili yako. Leo hii tujiulize, je, tunaona vizuri? Je, ule mwanga wa Kristo ndani mwetu unamulika watu wengine? Ni nini ambacho watu wanakiona kutoka ndani mwangu? Je, ni uthibitisho wa ile asili yangu mimi kama mwanadamu? Mti unatambulikana kadiri ya matunda yake. Katika mchongoma hauwezi ukachuma nini? Zabibu. Kwamba katika mtu mbaya usitegemee upate yaliyo mema, na katika mtu mwema tunategemea tuone yaliyo mema. Ndugu zangu, takwa hili la kuishi hiyo asili yetu, hiyo namna yetu ambayo Mungu ametufanya kwa namna ya pekee, kwa namna ya ajabu katika sakramenti ya ubatizo, linatudai tuweze kuangalia namna ambavyo tumeyafananisha maisha yetu na maisha ya Kristo, namna ambavyo tumeufanya ufuasi wetu uwe kama anavyotaka Kristo. Katika somo la pili tumesikia kwamba huku kuharibika kutakapovaa kule kutokuharibika, tutafanana na huyu Kristo. Na sakramenti ya ubatizo inatuvisha hiyo hali ya kutokuharibika, maanake inatuondoa katika Ile namna ya kuwa mtumwa inatupatia uwezo huo wa kuweza kufanyika kuwa wana wa Mungu na kuwa katika hali ya kutokuharibika. Sasa pale Kristo anaposhindwa kudhihirisha hiyo namna ya kutokuharibika, anaipoteza hadhi yake, anaidhalilisha hadhi yake, anakosa hata kile tunachokisema uwezo wa kimaadili, ni moral authority ya kuweza hata kumwelekeza au kumuongoza mwingine, kwa sababu yeye ana iko ambacho anataka kumuongoza mwenzake. Lakini tulielewe vyema neno hili ndugu zangu, haina maana kwamba kama wewe ni unajisikia ni mwovu na kuna mtu anafanya uovu basi usimkosoe. Hapana. Lengo la maneno haya au la injili hii ni kutaka kila mmoja wetu aweze kujibadilisha maisha yake, aweze kufanya uongofu, ili aweze kwa sababu ya kufanya wengine waweze kubadilika kupitia mfano wa maisha yake. Lengo la injili hii ni kutaka kila mmoja wetu aepuke kujificha nyuma ya maovu ya wengine, sababu kuna watu wengine mara nyingi tuko tayari kunyoshea vidole watu ili kufunika uovu wako, na mara nyingi unakuta kitu ambacho mtu unakuta mara nyingi anakemea mtu au anamsema mtu vibaya, unakuta mara nyingi ni yeye mwenyewe ndiye mtendaji. Unakuta mara nyingi yeye mwenyewe ndiye ana tabia hiyo, ili basi asijulikane, atajionyesha mbele ya watu wengine kwamba mimi ninakukosoa katika hili, rekebisha tabia hii. Aonekana kama kweli huyu ni mtu mzuri, kweli anaongoza, kumbe nyuma yake yeye ndiye mtendaji mkubwa wa hilo, hataki kuonekana kwa wengine. Kwa hiyo ndio tunakumbushwa leo hii, sisi tukajificha nyuma ya maovu ya watu wengine, tukadhani kwamba sisi tuko salama. Naingia katika kipindi cha Kwaresima juma hili linaloanza. Ni kipindi ambacho hitimisho lake ni ufufuko wa Kristo aliye nuru ya ulimwengu. Lakini nuru hiyo tunaipata, tunaifikia baada ya kupita kipindi hiki cha toba, kutafakari, kutafiti mioyo yetu, ili mwishoni tuweze kweli kufufuka naye. Niwaalike tujiandae katika hilo, kuangalia, je, ile nuru iliyo ndani ya moyo wako bado ipo sawasawa? Bado unatenda kama ambavyo nuru hiyo inakusudia? Kama pengine haujatenda sawasawa, au pengine imeanza kufifia, ndio kipindi hiko sasa tunapata nafasi ya kuweza kubadilisha tena maisha yetu, kuanza tena kuweka mafuta, ndio hizo neema ambazo tunatakiwa tuziombe kwenye kipindi hiki tunachokianza, kuanza kuweka zile tabia nzuri, mielekeo mizuri, ili hatimaye usiwe kipofu mbele ya wenzako, ili hatimaye uweze kuwa na hiyo nguvu ya kimaadili ya kuweza kuwaongoza wengine watembee katika nuru ya Bwana, watembee katika nuru ya Kristo. Ndugu zangu, katika wimbo wa Zaburi tumesema ni neno jema kumshukuru Mungu. Na mama zetu leo hii, kama nilivyotangulia kusema mwanzoni mwa ibada hii, wanamshukuru Mungu. Lakini sisi tungepaswa kuwa na nafasi ya kwanza ya kumshukuru Mungu kwa ajili yao. Kumshukuru Mungu kwa ajili yao. Tukiutumia lugha iliyozoeleka siku mtaani huko, kwa hakika mama zetu hawa katika miaka hii 50 wameupiga mwingi. Ndiyo, wameupiga mwingi. Na hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ni neno jema kumshukuru Mungu kwa ajili yao. Hongereni sana akina mama. Lakini pia 50. Siko tunaifahamu akina mama tulioko hapa. Akina mama tupo? Akina mama tupo? Naomba akina mama wote tusimame. Nitaona wanaume leo. Simama nyie wasichana na kina mama. Kwa upendo wa Kristo. Hiyo tunaifahamu vizuri sana. Inakuja ya pili, kauli mbiu ya mwaka huu wa 50. Miaka 50 ya WAWATA. Sasa wanasherehekea sherehe yao, hawajui kauli mbiu ya sherehe yao. Lakini sio mbaya, tutawafundisha upendo, mshikamano na uadilifu wa uumbaji. Tuseme upendo, mshikamano na uadilifu wa uumbaji. Ndio ambayo tunawaombea kama tuketi mama zangu. Ndio ambayo tunawaombea katika adhimisho hili la miaka 50. Muweze kujaa na kukua katika huo upendo. Muweze kuwa sababu ya upendo katika familia zenu. Muweze kuimarisha familia zenu kwa upendo. Mama nafasi yake ni nyeti sana katika makuzi ya mwanadamu. Kwa maneno mengine, mwanadamu anapoharibika, mtoto anapokosea, ananyosha kidole kwanza ni nani? Ni mama. Mamake nani huyu? Nasikia mamake huyu ni nani? Lakini akifanya mema vile vile atakuwa nani? Mama. Nasikia kwenye Injili wakati fulani Kristo na watu wanasema, heri maziwa alifanyaje? Uliyanyonya. Sasa katika kipindi cha miaka 50 ya utume wetu kina mama, tujiulize, je, tumekuwa kweli upendo kwenye familia zetu? Tumekuwa kweli nuru ambayo inaonyesha upendo katika familia zetu? Tunaweza kweli kuwaongoza wenzetu, familia zetu, kuwaongoza watoto wetu kule nyumbani vizuri bila kuwaingiza shimoni, kwa sababu tunaona sawa sawa? Kina mama, hello.
Hello.
Tunaona sawa sawa? Utajibu mwenyewe kimoyo moyo, sitakunijibu hapa. Je, watoto wako wale wanaokuwa pale nyumbani wanaelekea katika maelekeo gani? Hapa namaanisha wale watoto wadogo, hata yule mtoto mkubwa yule, wanakuwa namna gani? Nadhani nikisema mtoto mkubwa mnamuelewa eh? Eh? Leo hii tunalalamika utume wa wale watoto wakubwa unalegalega, si ndio? Wanaume wa Katoliki, wanaume wa Katoliki, na hata kuitikia hawajui. Lakini tusiwacheke. Ni wewe mama umeshindwa kumwelekeza aweze kuona maana ya utume wake. Ile mama ambaye anatoaga mfano wa tangazo fulani la Panadol, anasema kwamba anapokuwa nyumbani na watoto wadogo pamoja na watoto wakubwa kama huyo, daima anakuwa yuko responsible. Je, tunasikia wajibu wetu huo kama kina mama? Uko wapi upendo wetu kwa familia yetu? Mshikamano, unity. Tunaona familia ambazo zinagawanyika sana leo hii, na mgawanyiko wa familia unagawanya mpaka hata wanadamu leo hii, na matokeo mabaya tunayaona. Tumetimiza vipi wajibu wetu wa kimalezi kuweza kutengeneza mshikamano katikati ya jamii? Uadilifu wa uumbaji, kuthamini na kuitunza kazi ya uumbaji. Mara nyingi katika maadhimisho haya, hata leo sijui, nadhani wanakuwa na mpango wa kupanda mti baadaye, wanaweza kupanda mti wa kivuli, sio kitu gani, kama adhimisho lao. Tunaishia kupanda mti tu au kuna kitu Kazi ya uumbaji. Uumbaji tunaona katika mambo mengine tu, tunaona hata katika uhai wa mwanadamu. Leo tunalia, tunalalamika, tunasema watu wanauana ovyo, si ndio? Leo tunalalamika, pengine tunasikitika na kila mmoja anaumia kinachoendelea huko katika kwa wenzetu Ukraine. Watu wanaua watu ovyo. Lakini akina mama wangapi, wasichana wangapi wanashabikia leo hii bila kuogopa utoaji wa mimba? Unazo uuaji. Je, huo tuuoni? Maanake tukishabikia iko na kuiona kama iko sawa sawa tu, tunajenga taratibu kutokuona thamani ya uhai wa mwanadamu, na nitautoa tunavyotaka. Tunaomba mwaka huu huo uadilifu katika uumbaji. Na mara zaidi tuangalie namna ambavyo sisi wenyewe tunavyojithamini kama mwanamke. Mwenendo wangu, mavazi yangu yananitambulisha mimi kama mama kweli kweli? Je, ni staa ya kuweza kuonyesha hadhi yangu kwamba ninathamini huu uumbaji, si ndio? Mungu anasema kumtani, ameniumba niko mashallah, si ndio? Sawa, huko mashallah. Lakini je, hiyo mashallah unaithamini? Unaitunza inavyohitajika? Ni changamoto. Mambo hayo yanazidi kututia upofu, yanazidi kutupeleka mahali pazuri, yanatunyima ile nguvu ya kimaadili ya kuweza kuwaonyooshea vidole wengine. Unaongea na mama mmoja siku moja, akaniambia, mimi nashangaa mama mmoja kazi kunisema tu, sio hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, yeye mwenyewe hajui mambo yake anayofanya, mbona anafanya vile anafanya vile. Maneno ya Zaburi anaposema, waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu, watazaa matunda hadi wakati wa uzee. Neno la Mungu limesema, tumesikia katika wimbo katikati, wimbo wa Zaburi, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi, na watatangaza kwamba Bwana ni mwema, mwamba wangu, ndani yake hakuna udhalimu. Shukrani yenu lazima iende kwenye maana hiyo, kujaa au kukaa katika Bwana. Na ndio maana Mtume Paulo katika somo la pili amesema tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu sababu anatutia nguvu, na hivyo tusisikitike, tutende katika hali ya wema, tukitambua kwamba hata katika taabu zote hizi tutapata jibu lililo zuri, tutapata mazao yaliyo mazuri, ustahimilivu katika maisha. Hivyo mama zangu, tunaposherehekea leo hii au tunapofanya uzinduzi rasmi kama parokia kwa ajili ya jubilei yetu miaka 50, turudi nyuma na tathmini utume wetu ulikwama wapi. Mmoja binafsi binafsi, sisi wote katika umoja wetu tulikwama wapi? Na pale ambapo tulipokwama basi turekebishe. Pale ambapo tulifanya vizuri na tusiposahau wazidi kupastawisha, ili basi tuzidi kutekeleza vizuri utume wetu na tuweze kuwa sababu ya baraka katika jamii, tuweze kutimiza kweli wajibu wetu, kuweza kulea vizuri watoto wetu, kulea vizuri vijana wetu, kuweza vile vile kuongozana sisi vizuri, ili hatimaye tugeuke kuwa nuru, tugeuke kuwa mwanga, tuweze kuwa vielelezo kwa wengine, tuweze kuchukua nafasi yetu hiyo nyeti ya kuwa na walezi katika familia, katika jamii, ili tuweze kumkomboa mwanadamu. Tutambue kwamba jamii ya wanadamu inategemea sana mama katika ukombozi, katika mabadiliko. Tujibadilishe sisi kwanza, tuweze kuweka mipango mizuri, na mwishoni basi tuweze kuwa sababu ya mabadiliko kwa wengine. Ninawatakieni maadhimisho mema. Mmejiwekea malengo mengi ya kutekeleza katika kipindi hiki, basi myatekeleze, si kama kutimiza tu kwamba tumetekeleza jubilei hii, lakini zaidi kuwajenga na kuzidi kuimarika kiroho na kimwili.
Kuzidi kuwajenga na kuweza kuwafanya kuwa ni wenye tija katikati ya jamii, ili kuzidi kuwajenga na kuzidi kuwaunganisha na Mwenyezi Mungu, yani kuwafanya kuwa watakatifu. Miaka 50 ya WAWATA, upendo, mshikamano na uadilifu wa uumbaji. Tumsifu Yesu Kristo.